Na mtazamaji, kwenye sekta ya elimu ni kuwa kuna madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaojiunga na junior secondary. Akiongea katika shule ya sekondari ya Mwiki alipozindua madarasa ya mtaala mpya wa elimu, waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema serikali itatumia mfumo wa Global Positioning System, yani GPS, kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za junior secondary kote nchini. Magoha alitoa hakikisho kwamba awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu utazinduliwa Ijumaa wiki hii.
Kumekuwa na hisia tofauti kuhusu iwapo nchi hii itakuwa na madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari chini ya mtaala mpya wa elimu. Hii leo Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliondolea mbali wasiwasi huyo na badala yake akatoa hakikisho kwamba ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu unaendelea kote nchini na itakamilika kwa wakati ufaao.
There should be no fear as to what is going to happen to the children. The government is pretty well prepared. The only one thing that I keep saying is that the process of how the children are going to apply to go into junior secondary school is being worked on. And we shall make sure that the children are advised as to how to apply, to where to go. The usual cutthroat competition, I think, will wait until year 9.
Vilevile waziri alisema serikali itatumia mfumo wa Global Positioning GPS kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za sekondari kote nchini. Profesa Magoha vilevile alisema awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu itazinduliwa Ijumaa wiki hii.
The public should know that we shall have enough classrooms because we are providing them at a lower rate. As far as labs are concerned, the junior secondary school, majorly about 99.5% are going to be in high schools. Those high schools have labs. We have said before that the government has already put every school on GIS, even this one. So even if the teacher tells me they require 10 classrooms, I don't listen. I will go to the GIS and check. And then we give them the exact number of classrooms that they have. There's a plan for that. Government is continuous. So for us, we want to leave this government in good state for the next one to come and continue.
Magoha alisema serikali itaendelea kuwekeza katika shule za junior secondary.
There's a narrative that we are not prepared, that it's too expensive, that there is no money. Let me just end by re-emphasizing the fact that the government of Uhuru Muigai Kenyatta, which is going out here, spends the maximum amount of money in education in the whole of the continent.
Magoha alikuwa akizungumza baada ya kuzindua madarasa ya CBC katika shule ya sekondari ya Mwiki iliyopo kwenye kaunti ndogo ya Kasarani jijini Nairobi. Waziri Magoha alisema serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa 6497 ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa madarasa 10,000.